Na tunashukuru rais yetu John Pombe Magufuli kwa sababu tumeona jitihada zake katika kututetea sisi wananchi wa Sambasha, kwa sababu hatujawahi kuona mwanga wa umeme, lakini tunamshukuru Mungu kwa maana Mungu ni mwema na Mungu ametuonekania kwa wakati huu kwenye utawala wake, kwa sababu hatujawahi kufikiria kwamba tutapata umeme.
Leo tumeshaona nguzo zimesambazwa kila kona. Nafikiri kuna sehemu baadhi ambazo bado nguzo hazijafika, lakini tunashukuru Mungu sana kwa sababu leo tumeona mafanikio kwamba tunafungiwa tayari, watu wameshaanza kutekeleza, wengine wameanza kuleta kununua mashine kwa sababu wameshaona waya za umeme.
Tumefurahi sana umeme kufika kijiji chetu cha Timbolo. Yaani tumeteseka kwa muda mrefu sana.
Kwa hivyo kipekee kibinafsi kama mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha DC, mimi nishukuru serikali ya awamu ya tano, hasa kwa Rais Magufuli kwa kutekeleza sehemu ya ahadi zake katika halmashauri ya Arusha DC. Lakini pili, kwa mtendaji mkuu wa mkoa ambaye ni kaka yangu Mrisho Mashaka Gambo, kazi anayofanya kwa kweli ni kubwa sana, ni kubwa sana kiasi kwamba hana mfano wa kuigwa. Mimi nimwombee kwa Mungu azidi kwenda mbele zaidi, lakini pia na watendaji wengine wote kwa maana ya shirika lenyewe kama TANESCO, meneja wa TANESCO na mainjinia, waelekezaji wote, kwa kweli tuwapongeze, tunawashukuru.
Labda niwaahidi tu, sisi kesho hapa wananchi wanaanza kunufaika na huduma hii ya umeme.
TANESCO pamoja na mkandarasi, hii siyo sasa nguvu ya soda. Nachotaka mara baada ya kuweka transformer, kwa sababu huu ni umeme mkubwa, sasa kazi ya kupeleka umeme kwenye nyumba za wananchi ianze mara moja, kwa sababu wananchi hawa kwa kweli wamechoka kuona nguzo hizi kwa muda mrefu. Midhali leo transformer imefungwa, sasa tuanze kupeleka umeme kwenye nguzo ndogo ili wananchi wetu waweze kupata umeme. Na wananchi wa kata hii nianze kuwaomba tu, zile safari za kwenda mjini kwenda kunyoa sasa hivi hazipo tena. Mwenye uwezo wa kutengeneza saluni kwenye kata hii atengeneze saluni, kwa sababu tayari umeme upo. Kazi ya kwenda mjini kwenda kusaga mahindi haipo tena. Mwenye uwezo wa kutengeneza mashine kwa ajili ya kusaga mahindi wananchi wapate unga, umeme tayari umeshafika. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli ni serikali ya kazi. Ni serikali ambayo inawajali na kuwathamini wanyonge, ni serikali ambayo ni ya vitendo. Mtanzania yeyote ambaye anaangalia haki na kweli ni shahidi kwamba Rais Magufuli amejitoa sadaka kwa Watanzania, na vitendo vyake nyinyi wenyewe mnaviona na mmekuwa mashuhuda. Ni imani yangu kwamba wakati ukifika mtakumbuka alama hizi na matendo haya ambayo rais wetu amewaachia.